Tunaingia katika stori yetu ya mwisho ya stori yetu Sugar Mami. Tunaanza pale tulipoishia. Iliana alijikuta anafurahi sana baada ya kuona zile video. Alifurahi mno baada ya kuona mamake mkubwa naye yamemkuta yale yale aliyomfanyia yeye. Sauti ya Noah alivyokuwa anamhoji Joanna, Iliana aliitambua baada ya kuisikiliza ile video ambayo Joanna alikuwa anakiri kumfanyia mambo mabaya yeye. Iliana alijua tu kuwa Samueli ndiyo aliyefanya haya yote. Usiku Samueli alivyorudi nyumbani, Iliana akamwambia, "Kaka Samueli, bila shaka wewe ndiyo uliyemshikisha adabu mama yangu mkubwa." Samueli akacheka sana na kumwambia Iliana, "Umejuaje?" "Nimesikia sauti yako ulivyokuwa unaongea naye." "Ya, ni mimi. Mimi ndio nipo nyuma ya kila kitu kilichotokea kwake. Ulivyonihadithia kuhusu aliyokufanyia niliumia sana na nikasema lazima na yeye nimpitishe kwenye mapito aliyokupitisha wewe." Iliana alishusha pumzi huku machozi akiwa yanamtoka machoni kwake na kusema, "Nilidhani duniani watu wema wameisha na nilidhani hakuna mtu ambaye ataweza kuwa upande wangu, na ndio maana nilichukua maamuzi ya kutaka kujiua, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Watu wema wapo duniani na namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na wewe kaka. Sijui nikushukuru vipi, ila sina mengi ya kusema. Naamini Mungu mwenyewe anashuhudia haya mazuri unayonifanyia. Asante sana kaka, Mungu azidi kukuweka kwa ajili yangu." Noah alimkumbatia Iliana na kumwambia, "Tupo pamoja. Nafurahi sana kwa kuokoa maisha yako." Siku iliyofuata Madam Joanna ndio alishtuka na kupata fahamu zake, ila alijikuta akiwa yupo na pingu mikononi mwake. Watoto wake walienda kumuona hospitali. Mtoto wake wa kike alikuwa analia sana kila akimwangalia mama yake. Mtoto wake wa kiume alikuwa anashindwa kabisa kumwangalia mama yake, alikuwa anaangalia pembeni. Baada ya kupata nafuu, Madam Joanna alipandishwa mahakamani na walisikilizwa wote wawili, Madam Joanna pamoja na Iliana. Iliana aliongea kila kitu alichofanyiwa na Madam Joanna, na Madam Joanna alipoulizwa alishindwa kukataa, alisema ni kweli alimfanyia hayo mambo Iliana. Madam Joanna alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela na Noah alimkabidhi documents zote za mali Iliana. Noah alienda magereza kumwona Madam Joanna na kufika kule akamwambia, "Unajua ni kwa nini nilisambaza video zako chafu?" "Hapana, sijui." "Nilisambaza ili uhisi kile ulichomfanyia Iliana kipindi ulivyosambaza video zake chafu. Na kunipa dokumenti za mali zote, na kunipa dokumenti za mali zako zote haikuwa ndio sababu ya mimi kuacha kusambaza video zako, kwa sababu zile mali ni haki ya Iliana na wewe ulitakiwa kulipia kile ulichokifanya. Mwenzio Iliana alitaka kujiua baada ya kusambaza video zake mtandaoni. Okay, naomba nisikuchoshe sana Madam Boss. Oh, nimesahau, sio Madam Boss, ni Madam cha roho mbaya. Nikutakie maisha mema, Mungu akupe umri mrefu ili utoboe hiyo miaka yako 10." Aliongea hivyo na kuondoka zake Noah. Iliana alirudi kuendelea na masomo yake na Noah ndio alikuwa anamsomesha. Kwa sasa hivi akili ya Iliana ilikuwa ipo vizuri. Kwa sasa hivi akili ya Iliana ilikuwa ipo vizuri. Siku moja Iliana alimuomba Samueli waende kutembelea kaburi la mama yake. Wakaenda na Iliana akamuonyesha Samueli alipozikwa na dada yake ambaye ni Brianna. Na baada ya hapo wakarudi nyumbani. Na huo ndio unakuwa mwisho wa stori yetu nzuri.